Unaweza ukajifunza kitu afu kidogo uwe hata na mwelekeo kuliko unajifunza kitu hata mwelekeo hauna.
Unamaanisha nini kwamba hata mwelekeo hauna?
Maana yake wewe Chagamba, kama mashabiki hawahitaji, si ndio? Tuzo unaenda kuchukua jana ya nini? Mashabiki hutaki kuwasikiliza. Si ndio? Na maneno ya kejeli kibao, sijui ushakula ugali na maharage, sijui ushakula wali na maharage. Tuzo unaenda kuchukua jana ya nini? Mmetuhakikishia usajili bora, mmetuhakikishia vitu vitatu. Mpira mchezo wa wazi. Natoka mwanzo tulikuwa tunaongea. Jamani, mbona igari kila tukisafiri napata pancha mpira mmoja au sometime mipira miwili?
Na kwa nini iwe tu tairi za huku?
Watu wanakwambiaje bora tufike?
Sasa tunafikaje wakati hizi
Watu wanakwambia si umefika? Si umefika? Hey, Mamelodi Sundowns mimi nimempenda kwa vitu viwili.
Sasa
Kwanza tumempata mtetezi wetu Afrika kwa Waarabu. Toka aondoke TP Mazembe, nani mwingine alikuwa anasumbua Waarabu? Tumepata mtetezi.
Ndio.
Kitu kikile alichonivutia mimi Mamelodi, yeye ni bingwa afa na mpira wa kibingwa. Mimi Chagamba unanijua bana. Mimi pia mpira korosho mimi sipendagi bwana. Mpira limepinda. Ah!
Yaani mpira la kutafuta.
Mpira limepinda, mpira korosho. Ah, hapana. Tutashangilia tu matokeo.
Sawa.
Sawa.
Yeah.
Lakini Chagamba, mimi napenda mpira biliani, mpira mchele umenyoka hivi. Ndio Mamelodi. Sasa sisi kama mchezaji tunalumbana milioni 400 tunasema nyingi ana tamaa. Wanakocha kijana miaka 36, wewe miaka 36 bado unawapa makapteni tu. Watu miaka 36 kocha. Wewe 36 tegemezi uwanjani wachezaji 11. Alafu unataka Champions League Afrika wewe. Wawe.
Miraji?
Oyo kama kawa.
Kwema? Mzima kabisa?
Mzima afya.
Hawajambo nyumbani?
Wapo poa kabisa.
Bwana Miraji, mimi nina mengi sana ya kuzungumza na wewe. Yaani natamani sana tungeyazungumza mengi, lakini nikasema acha tuchague topiki tatu tutembee nayo.
Ndio.
Cha kwanza kabisa Miraji, michuano ya AFL African Football League imetamatika jana pale kwa Madiba pale, akiwa ndugu yako Mamelodi amechukua ubingwa wa AFL kwa mara ya kwanza mashindano yanaanzishwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Natamani kusikia kitu kutoka kwako kwanza kabla hatujauzungumzia mchezo wenyewe wa jana ulikuwaje. Mashindano yametamatika. Kuna namna umeona mashindano yamefaulu kwenye ule uanzilishi wake, kwenye yale malengo ambayo mimi na wewe tulizungumza kwa mara ya kwanza, lakini vile vile kipi ambacho kitabaki kwenye taswira wa Tanzania kuhusiana na haya mashindano ya African Football League?
Taswira tayari Chagamba ishajionyesha. Kama hata usishangae mwakani ukaona kombe limekuja tena hapa Tanzania katika uzinduzi. Kwa sababu siku zote wenzetu wanaamini amani ndio mchezo wa mpira. Umeona? Ile tuzo tuliochukua jana Simba inaonesha ishara tosha. Si ndio? Kama Tanzania ni nchi ambayo ya amani sana. Sio unanielewa? Kuna mechi kibao zimechezwa, viwanja vilijaa. Si unaona vinaonesha kabisa kama viwanja vilijaa. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini Simba kapewa tuzo ya mashabiki bora
wakati viwanja vingine pia vilijaa.
Wakati viwanja vingine pia vilijaa, kwa sababu michezo ya nusu finali, mchezo wa marudiano wa Mamelodi Sundowns na National Ahly, uliona kabisa uwanja ulijaa. Ukija katika mchezo wa nani vile vile wa finali ya kwanza ya Wydad Casablanca na Mamelodi Sundowns uliopigwa Mohamed wa tano, uwanja ulijaa. Sijui unanielewa. Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini Simba ndo kaenda kuchukua ile tuzo.
Ndio.
Wanaangalia vigezo vingi. Cha kwanza anaangalia amani. Cha pili mmeupokea vipi? Cha tatu mlipromote vipi katika nchi yenu yale mashindano?
Yaani mlia brand vipi?
Ehe, sikufichi mwanangu Chagamba. Katika timu zote hakuna nchi ambayo hili brand yale mashindano kama Tanzania. Tusiongopeane.
Na kupitia Simba.
Na kupitia Simba na tunashukuru Mungu sana serikali yetu. Umeona wachambuzi wetu walijitahidi sana, ingawa kidogo walikuwa na ukakasi ukakasi, lakini ilikuwa inapita hivyo hivyo. Sio unanielewa? Tunashukuru sana Ahmed Ally alifanya kitu kikubwa sana. Mashabiki wenzangu walifanya matangazo uliwaona pale wakina mzee wa Saluti, uliona mwenyewe. Ni vitu vikubwa sana Chagamba vilifanyika. Kwa hiyo mimi sitoshangaa nikaona msimu unaofuata, si ndio, uzinduzi tena ukafanyika Benjamin Mkapa. Aidha ikawa kwa Yanga, umeona kama watapata nafasi ya kuwepo, aidha kwa Simba au kwa Azam au Mtibwa au Namungo, yoyote ataipata nafasi ya mashindano kuwepo, alafu akipata nafasi ya uzinduzi yake kwa Benjamin Mkapa, mimi sitoshangaa.
Miraji, hapa tunazungumzia uzinduzi au ufunguzi sasa? Maana uzinduzi ndo mara moja.
Sasa si ndio ufunguzi wenyewe huo?
Ah, okay.
Uzinduzi, ufunguzi ndio ule ule wenyewe. Yaani mchezo wa kwanza ukipoa wewe ndio uzinduzi wenyewe wa tamasha.
Umezindua.
Umezindua. Ndio yale yale. Kwa hiyo sitoshangaa nikaona timu yoyote hapa ndani ilipata nafasi ya kuingia katika yale mashindano alafu yakapewa chansi ya uzinduzi. Bwana, mashindano yao utafanya uzinduzi Benjamin Mkapa. Sitoshangaa kwa kitu alichokionyesha Simba. Wale wanaangalia vitu vingi. Unajua Chagamba, unaweza ukaenda uwanjani ukajichukulia poa tu, si ndio? Lakini hujui umekaa na watu aina gani. Umeona wanakuchunguzeni tabia zenu vipi? Wanaona kabisa kweli watu wa mpira kama kuumia wanaumia na matokeo. Umeona hawana kusema ah, hawa wametufunga mashabiki wao wasitoke. Sijui unanielewa, mnalalamika na matokeo na hata kiangalia nje hawaoni labda kuleta vurugu. Umeona, ndio maana hata kitendo kilichotaka kufanyika juzi pale mechi na Namungo mimi sikutaka kukipenda, yani sipendagi vitu kama vile. Kama kuongea malalamiko yetu tutoe kwa Chagamba, sio kuchukua jiwe kurusha basi la mashabiki, sio kuwarushia viongozi, sio kitu kizuri kile Chagamba. Maana yake vitu vile ndio vinatusababisha sisi Chagamba tunaweza tukakosa tena nafasi, sijui unanielewa, ya mashindano ya siku ya uzinduzi nyumbani. Lakini kama tunapofanya kitu kikubwa kama kile, amani ya kutosha, Chagamba sisi tunafuatiliwa pakubwa sana kwenye soka letu la sasa hivi. Usione wale Chagamba mona Kafu pamoja na FIFA kushirikiana kuleta Benjamin Mkapa ukaona kama vile Simba eti kama kabebwa. Hapana Chagamba, umeangalia vitu vingi sana. Amani, mona upendo, mona jinsi ya kuya promote yale mashindano, mona mtayabeba vipi. Umeona mzee wangu pale Chagamba, sijui unanielewa. Kwa hiyo Chagamba kuna vingi sana vya kujifunza katika yale mashindano. Kitu kikubwa vile vile muda, watu wameenda na muda. Sijui unanielewa bwana, mashindano haya yataanza tarehe 7 yataisha tarehe 8, yameenda vile vile Angalia na ukubwa wa hela, timu zinasafiri kwa amani, timu zinasafiri kwa wakati.
kama ambavyo ilipangwa.
Kwa sababu gani? Mzigo wa kutosha. Hauna sababu ya kusema da, sijui ndege fulani ilisababisha hivi ilisababisha hivi. Kila kitu kilikuwa on time Chagamba. Sijui unanielewa Chagamba, sikwambie mtu yote kwenye mchezo wote Chagamba, siku zote jinsi unavyoanza unaanzaga kwa shida. Hata hiyo World Cup ilivyoanza haikuanza na timu 10. World Cup ilianza na timu 4, Champions League ilianza na timu 4, tena zilianza kwa hisani.
Mwaliko.
Mwaliko, kama unajiweza njoo. Sijui unanielewa? Kama unajiweza huku kula kulala juu yako.
Sisi tunataka tu pale.
Sijui unanielewa? Lakini angalia, umeona sisi hapa bahati tuliopata, sisi sio hisani. Sisi mzigo ulipewa wa usajili, umeona, na hatua robo finali Simba kachukua kama bilioni 2 na haya ukijumlisha na zile 5.8 ngapi?
Mzigo mrefu.
Mzigo mrefu takriban bilioni 8 Simba kachukua. Sijui unanielewa? Haya mabingwa amechukua bei gani? Simba huyo robo finali tu mchezo wa kwanza wa pili kachukua takriban hela hiyo. Umeona? Maana yake ile sio hisani. Neni nenda kashindane, ndio maana wamekupa kila kitu. Maana yake unahitaji quality yako. Ndio maana watu walichaguliwa. Umeona bwana, hivi hivi ukandauzi toke hivi hivi hivi, si ndio? Tunaanza. Tunaangalia je, jinsi tulivyoanza, si ndio? Tunaweza tukafikia malengo yetu. Watu wameona kweli malengo yao wamefikia. Kwa hiyo mwakani inshallah Mwenyezi Mungu akipenda kuna timu zitaongezwa. Kama kuongeza timu 8 zio 16, sijui unanielewa, kama Goma liongezwe tena zifike 24, sijui unanielewa, watajua wenyewe na ratiba zao wanapangaje. Kwa hiyo Chagamba, jinsi mashindano yoyote yanavyoanza duniani, hata Ndondo Cup, Ndondo Cup msimu wa kwanza anachukua Bajalo mtaani, sijui unanielewa. Angalia Ndondo Cup yalivyoanza msimu wa kwanza. Watu walichukulia haya mashindano haya hayafiki kokote haya. Mashindano kama haya yashaanzishwa kokote. Lakini Clouds siku zote akianzishaga jambo lao kufa kwa rais sio kweli. Huwa likianza linawaka. Sijui unanielewa? Haya matamasha sasa hivi sijui mafiesta, sijui haya makopi tu ya Clouds hii. Sijui haya makopi tu ya Clouds, wala tusiongopeane. Vitu vingi kwenye brand ya mziki vikianzishwa, hayo ni makopi ya Clouds. Sijui unanielewa? Ndio maana wao wanajiita wanafungua nini?
Dunia.
Wanafungua dunia.
Unachokitaka wewe.
Unachokitaka wewe.
Miraji, turudi kwenye jambo moja nataka nisikie kutoka kwako. Mchezo sasa, turudi kwenye mchezo wenyewe.
Ndio.
Matokeo ya jumla ni 3-2.
ndio Ndio.
Mimi nataka tuzungumzie 3-2 japo ile goli la pili la jana lile.
Goli la kikatili sana
ile goli la pili.
Ile inaitwa utatoa utoi.
Mwisho wa siku akatoa. Miraji, tuzungumze kwanza kwenye namna ambavyo umeona hizi timu zilizofika nusu finali na ni hatua ambazo ninyi hamkufika nusu finali pamoja na finali yake, squad, namna ambavyo wanacheza, ni kitu gani ambacho umeona kabisa kwamba sasa timu za Tanzania hapa sisi bado tunatakiwa tujifunze hichi kitu?
Akatoa. Ah, we Chagamba we, bado sana we.
Bado sana.
We. Unajua Chagamba, unaweza ukajifunza kitu afu kidogo uwe hata na mwelekeo kuliko unajifunza kitu hata mwelekeo hauna.
Unamaanisha nini kwamba hata mwelekeo hauna?
Maana yake wewe Chagamba, kama mashabiki hawahitaji, si ndio? Tuzo unaenda kuchukua jana ya nini? Mashabiki hutaki kuwasikiliza, si ndio? Na maneno ya kejeli kibao, sijui ushakula ugali na maharage, sijui ushakula wali na maharage. Tuzo unaenda kuchukua jana ya nini?
Kama mashabiki wataki
Hawahitaji. Tuzo unaenda kuchukua jana ya nini? Ile kupandisha ndege, tuzo ya nini?
ya mashabiki.
Ah. Sasa kama hutaki kuwasikiliza,
Ngoja Miraji, hapa tunazungumzia nini sasa Miraji?
maana yake ipo vipi? Maana yake namaanisha kitu kimoja. Tunashindwa kujifunza vitu vidogo, hatuwezi kujifunza vitu vikubwa. Mpira ni mashabiki Chagamba, yaani kubali, kataa, si ndio? Pinga, mpira ni mashabiki. Ndio maana kipindi cha corona angalia. Ukiangalia mpira mzee wangu sasa unakula skrimu na mfuko wake.
Hauna ladha.
Hauna ladha, mpira unalisikia du du.
Yaani hauna hata kelele za watu kama mko mazoezini.
Wazungu wakabuni mpaka wakaweka mpaka kelele zile sauti za, kwa sababu gani? Mpira ni mashabiki, asikwambie mtu. Wakakaa wakafikiria, wakaona da wenyewe, wakaona da hapa mna shughuli.
Aibu.
Wakaweka zile kelele zile.
Spika za kutosha.
Watu wakawa wanashangilia.
Mimi nafikiri hata wachezaji walikuwa wanasema mbona kama uwanja hauna vibe.
Sijui unanielewa. Mpira ni mashabiki Chagamba. Sasa kama mtu unashindwa kujifunza kwa kitu kidogo, si ndio? Watu na eti mshabiki unamuuliza timu inaposhinda ulikopo wapi? Sasa mimi kwani mimi faida yangu ni nini?
Wakati huo FIFA
Subiri, mimi faida yangu ni nini? Faida yangu mimi nini?
matokeo
Matokeo ndo yananipa nini?
furaha.
Sasa mimi ni kujaje ya nini? Mimi naondoka zangu, si ndio? Mimi napopata shida ndo nakufuata. Sawa baba vipi? Mbona mimi sielewi?
Nivumilia hii.
Mimi niliwika kwaje hii? Mbona inakuwa kama mwendelezo hii baba? Sasa unatakiwa uwe na kauli mzuri kama kiongozi. Unatakiwa tupe fact za mpira. Sijui unanielewa? Ndio maana ile mechi ambao waliocheza Kaizer Chiefs walicheza na nitaikumbuka ile timu. Kaizer Chiefs na wanani hawa? Na Orlando si ndo alitolewa katika na alitolewa na wanani hawa?
Orlando Pirates.
Makilikili walitoa sisi.
Jwaneng Galaxy.
Jwaneng Galaxy, unakumbuka mchezo wa pili? Kiongozi, sijui unanielewa, kama sasa hivi tuseme Tayageni mwenyekiti, ndio alienda kuongea na mashabiki pale pale uwanjani. Sijui unanielewa?
Kiongozi
Kiongozi tuseme kama ndo mwenyekiti. Umeona? Mwenyekiti wetu Simangungu alienda kuongea na mashabiki pale pale uwanjani. Sio baada ya mchezo, pale pale uwanjani. Mashabiki wamehamaki vipi? Akaongea, akatoa fakti za mpira, watu wakaelewa, watu wakawapigia makofi wachezaji wao. Hiyo ndio inatakiwa, kauli mzuri kwa viongozi. Sio Chagamba unaniambia timu inavyoshinda unakopo wapi? Mimi furaha yangu kwani ni nini? Si matokeo.
matokeo.
Mimi napata hasara kuliko wewe unaopata. Wewe unapata faida, ndio maana hutaki kutoka hapo. Mimi napata hasara, nanunua jezi. Sijui unanielewa?
Nakata tiketi.
Nakata tiketi.
Muda wako uwanjani.
Umeona? Naenda umbali mrefu. Si ndio? Ndio maana kitu hiko kilichosababisha, si ndio? CAF na FIFA kunipa mimi tuzo.
Yaani CAF na FIFA wamekutambua mshabiki.
Wamenitambua mimi mshabiki, thamani yangu mimi wameitambua. Wameona kweli mashabiki wa Simba kweli watu wa mpira. Kwani hawajaona mashabiki wa National Ahly?
Wapo.
Hawajaona mashabiki wa kwa mabingwa Mamelodi Sundowns?
Wapo.
Kwa nini wametuona sisi mashabiki wa Simba? Wametuona mashabiki wa Simba kweli watu wa mpira.
Mpira.
Sisi tuna haki Chagamba kusikilizwa pakubwa.
Miraji.
Usitaki kutukosoa, si ndio? Kwa kauli zako ambazo ni mbovu. Tukosoe kwa fakti. Jamani, hivi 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 hivi. Nakumbuka kwa nini ndio sisi tunapiga kelele. Sisi tumeahidiwa vitu vitatu. Kwa mlolongo tunauona, tunaona kabisa tuwezi kuvipata. Tumeahidiwa ligi ya NBC, tumeahidiwa Azam Federation, tumeahidiwa nusu finali ya Champions League. Sasa tunavyoona mlolongo hapa, tunaona kabisa hivi vitu tunaweza vote tukavikosa.
Na hizi ni ahadi zao hao viongozi.
Na ahadi zao hawa, na wametuhakikishia wamefanya usajili bora, hivyo vitu msikonde. Sasa tunavyoona mpira ni mchezo wa wazi, tunavyoona Chagamba tuna haki ya kuongea. Sasa tunatakiwa tujibiwe kwa fakti za mpira, sio utuletee siasa. Tupe fakti, Za mpira Chagamba.
Ninyi mnachokitaka ni kama gari ishaanza kufeli breki mapema irekebishwe, kwa sababu uko mbele mnaweza kupata ajali.
Ehe, tunajua. Umeona? Tunajua mmetuhakikishia usajili bora, mmetuhakikishia vitu vitatu. Mpira mchezo wa wazi. Na toka mwanzo tulikuwa tunaongea. Jamani, mbona hii gari kila tukisafiri napata pancha mpira mmoja au sometime mipira miwili?
Na kwa nini iwe tu tairi za huku?
Watu wanakwambiaje bora tufike?
Sasa tunafikaje wakati hizi
Watu wanakwambia si umefika? Si umefika? Hey, Mamelodi Sundowns mimi nimempenda kwa vitu viwili.
Sasa
Kwanza tumempata mtetezi wetu Afrika kwa Waarabu. Toka aondoke TP Mazembe, nani mwingine alikuwa anasumbua Waarabu? Nitajie.
Hayupo.
Nitajie.
Hayupo.
Toka TP Mazembe ianze kushuka chini.
Walikuwa wanapokezana.
Nitajie ngoma gani nyeusi ilikuwa inamsumbua Mwarabu?
Walikuwa wanasumbuana wao kwa wao.
Wao kwa wao. Si ndio? Mamelodi alikuja, Maona akaandaa timu yake akachukua, Maona katikati hapa kanaendelea kushindana nao. Sio unanielewa? Huyo hapo tushampata mtetezi. Na kapiga mtu namba 1, kapiga mtu namba 2.
Kuonyesha kwamba hajabahatisha.
Kuonesha mtu hajabahatisha. Kamtoa mtu namba 1 nusu finali, kaenda kumtoa mtu namba 2 finali. Na hao wote ndio walicheza finali ya Champions League Msimu uliopita kapiga wote.
msimu uliopita.
Sijui unanielewa mwanamume, mechi 6 karuhusu goli 2, kafunga goli 6. Mwanamume kachukua tuzo zote, kasoro tuzo hii peke yake ndo tumepewa sisi.
moja
Mwamba huyo tumepata mtetezi.
Ndio.
Kitu kingine alichonivutia mimi Mamelodi, yeye ni bingwa afa na mpira wa kibingwa. Mimi Chagamba unanijua bana. Mimi pia mpira korosho mimi sipendagi bwana. Mpira limepinda. Ah!
Yaani mpira la kutafuta.
Mpira limepinda, mpira korosho. Ah, hapana. Tutashangilia tu matokeo.
Sawa.
Sawa. Lakini Chagamba, mimi napenda mpira biliani, mpira mchele umenyoka hivi. Ndio Mamelodi. Mamelodi anachukua ubingwa, wewe hauna cha kuongea. Pira nyingi, vijana wengi, kocha kijana, kipa kijana, mchezaji bora kijana, mfungaji bora kijana.
Wacha we.
Watu wanakimbia. Goma goma zinaguswa, afu kiangalia na ile jezi niliona kama Brazil hivi.
Ndio maana wanajiita the Brazilian. Miraji, mimi nataka kitu kimoja.
Niliona kama wanangu Brazil jamba.
Miraji, mtu tuzungumzie jambo moja. Kwa namna ulivyoziona timu zilizoingia nusu finali, zilizoingia zile nusu finali na finali.
Ndio.
Utofauti upi umeuona kwamba sisi hapa bado, hapa bado?
Kwanza cha kwanza Chagamba, ukiangalia uwekezaji wao hadi 75, Mamelodi Sundowns 76, Experience ya Tunisia 68. Hizo B ujue.
Nazungumzia B.
B. Kuna 68, kuna 76, kuna 75, kuna 81. Wambaa Nusu finali hiyo.
wanne. Nusu.
Si unanielewa? Ukija kwa mfano kama ule pale Allende, si unajua? Ule angalia taifa alotoka. Mexico kapiga, Uruguay kapiga, Chile kapiga. Ni mchezaji kama ule pale anatoka Amerika na miaka 24 Chagamba. Wewe unavyofikiri Chagamba utamchukua kwa bei gani? Yule Chagamba peke yake kanunuliwa bilioni 5.8. B 5.8.
Pesa ambayo wengine walipewa kwa ajili ya maandalizi ya AFL.
Sasa Chagamba, hivyo jifikirie quality hiyo. Sasa sisi kama mchezaji tunalumbana milioni 400 tunasema nyingi, ana tamaa.
Milioni 400 ana tamaa.
Ana tamaa yule. Mtu kabakisha miezi 6 anataka milioni 400. Huyu vipi? Hebu kamchukue mara moja Kagera Sugar kule aje kutwanga. Mbona mpira ule ule tu wanafanana?
Yale yale tu.
Yale yale tu. Kwani ana miguu mingapi?
Saizi ya mpira si
Yeye ana miguu mingapi? Yeye ana miguu mingapi? Si miwili. Mpira namba ngapi? Si ule ule. Miraji mara moja akiamini watu wanatwanga. Sijui unanielewa?
Ndio.
Chagamba watu wapo live. Watu wapo live Chagamba. Sio Modeste yule pale si umemwona? Modeste kanunuliwa bilioni 13 Dortmund, lakini National Ahli wamemuona huyo hajakava kwa sisi kitu ambacho tunakihitaji.
kutoka Dortmund.
Wanamwacha dirisha dogo.
Anaachwa.
Anaachwa dirisha dogo.
13 zinatupwa.
B 13 zinatupwa.
Watu wanateketeza.
Modeste katoka Borussia Dortmund. Lakini watu wamekaa wameona huyu atatuchelewesha. Sisi mpira wetu kama chumvi, ukiweka tu hapo hapo walete. Mambo kusubiriana tena miaka miwili mmoja, hatuna muda huo.
Wa nini?
Oe, hey.
Huo ndio mchezo wa mpira Chagamba. Unajua Chagamba sio shida kuwa na hela ujue. Sijui unanielewa, sio shida kuwa na hela. Chagamba unaweza ukawa na hela.
Ndio. Ndio.
Unaitumiaje?
Yaani sio shida kuwa na hela.
Sio shida kuwa na hela Chagamba.
Inaenda kwenye matumizi au unayo?
Inaenda kwenye matumizi au nayo tu. Ndio alichokifanya Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Sijui unanielewa? Watu wanashangaa kumuona Maseko eti kwa nini anakuwa mchezaji bora afu bado kijana. Chagamba, Maseko katoka timu B yule. Ana miaka 20. Sijui unanielewa? Ana miaka 20 Chagamba.
20.
Kaenda kuchukua tuzo hizi mchezaji bora, mfungaji bora.
Mbili.
Shalulile si aliumia hapa.
Ndio.
Wastani mechi 5 hakucheza. Mchezo wa kwanza wa robo finali, mchezo wa pili nusu finali, finali ya kwanza hakucheza. Lakini Chagamba watu hawana wazo.
Wala hawafikiri kwamba Shalulile hayumo.
Wala hawafikiri, wala Shalulile kama hayumo.
Timu inapata matokeo.
Timu inapata matokeo tena tena kwa vigogo wa Afrika. Chagamba National Ahly na Mamelodi Sundowns, ile ndio ilikuwa finali. Ile ndio ilikuwa finali.
Finali.
Angalia mechi iliyopigwa South Africa, angalia mechi iliyopigwa Cairo.
Na bado kuna wachezaji key player hakuwepo, watu wakafuzu.
Watu wakafuzu Chagamba.
Njoo kwetu.
Golini bwa mdogo William.
Ndio.
Ukimwangalia Dennis Onyango Chagamba ni kipa mwenye uzoefu yani wa stage zote za Afrika. Afcon, sijui unaelewa, ngazi za vilabu. Mamelodi Sundowns anachukua Champions League, kipa Dennis Onyango.
Golini kwe.
Dennis Onyango ni msimu wa pili huu achezi. Anacheza ni mechi chache tu. Anaenda kukaa golini William. Watu wamemwambia Onyango, tunajua ni kipa bora, lakini vile vile tunahitaji tuwe na kipa bora zaidi. Cha kufanya usiondoke, huyu bwa mdogo tunamtoa B tunampandisha hapa, kuna material anahitaji kutoka kwako.
Mdondoshee.
Mdondoshee. Dennis Onyango anampa bwa mdogo material. Msimu wa mwaka jana golini alikopo William kama unakumbuka. Sijui unanielewa. Wanatolewa na nani na hawa Wydad Casablanca, golini yule yule William. Msimu huu umemuona. Wanakocha kijana miaka 36. Wewe miaka 36 bado unawapa makapteni tu. Watu miaka 36 kocha. Wewe 36 tegemezi uwanjani wachezaji 11. Alafu unataka Champions League Afrika wewe. Wawe, wawe, wawe gamba. Gamba gamba. Gamba.
Huko 36 anachukua kocha bora AFL.
Wewe huko 36 unataka kufikisha nusu finali.
Huko 36 mchezaji
Wawe, wawe. Na mambo yako ya kurusha shilingi katikati ya bahari te. Alafu unaidaka te. Wawe.
imepotea.
Uendelea kucheza kamari tu. Watu wana vijana. Mwangalie Maseko ana miaka 20. Miaka 20 Chagamba kapandishwa msimu wa mwaka jana. Anaingiza anatoka. Msimu huu kaaminiwa.
Yaani unajua kuna wakati Mamelodi alikuwa akicheza wanajiuza
Sasa unajua mshahara analipwa bei gani ule? Analipwa milioni 43. Milioni 43.
43.
Unaweza kwenda kupiga hodi pale wewe. Kapige hodi. Kama yeye mwanamume, kapige hodi. Sio unataka nusu finali, kapige hodi pale. Wewe, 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 wewe.
Namtaka huyu, watu wanafunga mlango wanafunga tena. Miraji, Miraji, unaenda kugonga mlango afu watu wakifungua aya da.
Tuendelee na dabi zetu Chagamba.
Unagonga mlango afu watu wakifungua wakikuangalia tu wanafunga zao mlango, huyu hayuko serious.
Yaani watu wakikuangalia tu wanaona, hebu funga mlango. Wanakuona kabisa hamna bosi hapa, hamna tajiri hapa.
Tuendelee na shughuli zingine.
Tuendelee na shughuli zingine. Chagamba, watu wanawekeza kwenye mpira. Watu wanaamini kabisa mpira sasa hivi unahitaji vijana. Angalia Mamelodi Sundowns wanavyokimbia. Sijui unanielewa. Pale Chagamba unacheza miaka 28, 27, 24, 20, 19, umeona 23. Wali watu wanakimbia, watu wanawekeza kweli, watu mchezaji wanamsikiliza. Shida nini? Wewe una uadui na mfanyakazi wako?
Mchezaji akishafikisha miaka 34 ndo tunauziwa sisi.
Tena hata wa 34 kuuzwa sisi wa South Africa unaweza usimpate wa grade ile anaochezea Mamelodi Sundowns au Kaizer Chiefs au Orlando Pirates.
Lazima ashashuka kwanza huko chini chini huko.
Lazima ashuke kwanza huko atupukie huku kwenye malumo huku majajioni ndio nakuja kuletewa data.
Tunaambia oya.
Huyo kalishapita hapa, ashapita hapa.
Tena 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 unaambiwa kwamba yani kipindi hicho
Wewe Chagamba, tusiongopeane. Yaani tuna vingi tunaviangalia, sio kujifunza. Uwezo wa kujifunza hatuna, kwa sababu tunaongopeana sana kuliko ukweli.
Okay, kumbe kuona tunaona.
Tunaona Chagamba, kwani mpira ni mchezo wa nini?
Wazi.
Mpira ni mchezo wa wazi. Ndio maana kwamba Chagamba unaweza ukawa na hela. Hela unaitumiaje? Mwangalie Motsepe. Motsepe tajiri namba 1 ndani ya South Africa. Ile timu kamwachia mwanae. Na uwekezaji wake Motsepe kawekeza sana kwenye migodi. Chagamba, angalia uwekezaji wa Mamelodi Sundowns. Msimu huu kakugongea bilioni 76. Unatarajia mwakani na kugongea bei gani huyu?
Mzigo unaongezeka huyo.
Eh?
Hawashukagi chini.
Kwa sababu anajua kabisa mwakani mashindano haya yatakuwa magumu zaidi kuliko alivyoanza. Lazima nipate wamba wamba kweli. Ndio maana sasa hivi Mamelodi kwenda Chile kuchukua mwanamume kawaida. Wana mwanamume anacheza timu ya taifa ya Venezuela na anatwanga, anaanza national team ya Venezuela, mwanamume anatwanga. Mechi na Brazil 1-1, mwanamume kakamata kiungo pale. Sio, unanielewa? Anashindana na kina Freddy. Mtu anatoka Afrika, wa Manchester United anashindana na kina Casemiro.
Fred wa Manchester, akina Casemiro,
Mtu anacheza Mamelodi Sundowns, chuma 1-1, mwanamume pokate kalo wa jasho. Yupo Afrika huyo.
Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns. Unafikiri analipwa bei gani? Eh? Tusubiri wazee wetu hapa. Alafu tufikishe nusu finali.
Miraji, jana ilikuwa Jumapili, jana ilikuwa Supu Day.
Kwanza subiri kwanza, acha Jumapili ya Supu Day.
Ndio.
Bingwa Mamelodi Sundowns. Timu bora Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Kocha bora Mamelodi Sundowns.
Golikipa bora.
Golikipa bora Mamelodi Sundowns.
Mfungaji bora.
Mfungaji bora Mamelodi Sundowns. Mchezaji bora wa mashindano Mamelodi Sundowns. Maseko kachukua tuzo hizi Kijana mwenye miaka 20.
Mbili.
Mfungaji bora, mchezaji bora, William kipa bora. Sijui unanielewa? Mashabiki bora.
Wanyama.
Wanyama ambao sasa hivi hatutaki kusikilizwa. Tunaambiwa tunakula ugali na maharage, tushashiba kelele tu. Tumeenda kuchukua tuzo, imewapandisha ndege, waenda kufurahia kuichukua.
Wakati timu inashinda mlikuwepo wapi? Kwenda kuichukua.
Alafu sisi hawataki kutusikiliza. Sasa hivi tunaonekana tunapiga kelele.
Lakini Miraji, mmeambiwa tuzo ni ya kwenu, kokote alipo mwana Simba ni ya kwake.
Mwana Simba ya kwake, si ndio? Si ndio? Sasa mwanangu, tunapoelekea kama wahitaji kutusikiliza, zile tuzo watazisikia kwenye bomba tu.
Kama hawataki kuwasikiliza.
Kama hawataki kutusikiliza, so tunaona tunapiga kelele. Chagamba, unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja, wala tusiongopeane Chagamba. Mshabiki anahitaji ni furaha tu Peke yake.
Peke yake. Au machungu malizaneni nyinyi.
Mpira mchezo wa wazi, jahazi lilikuwa linazama, Chagamba linaonekana. Kwani Yanga walipiga kelele mara ngapi kuhusu timu yao?
Mara nyingi.
Mara nyingi walikuwa wasikilizwi mashabiki.
Walikuwa wanasikilizwa.
Walikuwa wanasikilizwa.
Mechi ya mwisho tumeona na Club Africain. Ilikuwa kama hii ya kwenu hii.
Sijui unanielewa? Walikuwa wanafanya nini? Wanasikilizwa. Chagamba, sisi tarehe 25 tunaenda kucheza mchezo mgumu sana. Tunaenda kucheza mchezo ambao sijui unanielewa, unaweza ukasemaje? Yeye ni zaidi ya dabi.
Miraji, ngoja kwanza. Achana kwanza na mchezo wa tarehe 25, tuna muda wa kuzungumzia.
Ndio.
Miraji, nataka tuzungumzie Supu Day ya jana. Supu Day watu wamechinja, watu wamekula na chapati tano tano. Mimi nataka nisikie kitu kutoka kwako kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba kilichofanywa na Yanga ni ushamba. Kwa upande wako wewe, una maoni gani kuzungumzia Supu Day?
Hao wanasema huyo alichokifanya jana Yanga ushamba, wao ndo washamba.
Wao ndo washamba.
Kile kikao cha familia.
Kikao cha familia.
Kwani vikao vya familia vinafanyika lini?
Jumapili.
Na kile kikao cha familia.
Ndio.
Sijui unanielewa? Watu walikuwa na jambo lao, wametimiza, familia wameitana. Hivyo mimi nikuuliza kitu kimoja Chagamba. Wewe unaamini watu wote walienda pale wamefuata supu?
Hapana. Hapana.
Mtu anatoka zake Kibiti, mtu anatoka zake Rufiji, mtu anatoka zake Morogoro, mtu anatoka zake Chalinze, nauli anatumia bei gani?
Nyingi.
Alafu aje kufuata supu anaiko kwenye bakuli hata robo haifiki. Wewe unafikiri kafuata supu yule? Wale wamefuata kujuana, kupongezana.
Hajafuata supu.
Hakuna raha kama mtani kumpiga tano. Tusiongopeane. Sasa hivi baba hatukai. Watu wanakuja supu lakini kila muda anatufanyia hivi. Kamera ikipita tu Chagamba hivi. Mtu ongei anafanya hivi. Sasa wewe kapata supu huyo.
Sasa hivi wananchi wanaongea kwa mikono tu.
Huyo hajapata supu.
Huyo hajapata
Kupongezana. Sijui unanielewa Chagamba, kupongezana vile ni vikao vya familia. Mimi nimependa. Chagamba mna mtu anaofuata supu pale. Hivyo wewe Chagamba, mimi nitoke zangu Morogoro mpaka nifike pale Jangwani nimetumia nauli bei gani? Na bado sijarudi hapo bei gani?
Yaani hapo tayari pesa ile unakunywa supu kama nne.
Wewe unavyofikiri sasa hivi wewe Chagamba kuna watu wana ushamba, sijui ubwabwa, sijui mawali haya, sijui manyama. Unafikiri watu sasa hivi ushamba huo Watu sasa hivi wana ushamba na furaha ya moyo ya kudumu.
Hawana.
Aidha kama mtu anataka hela nyingi, anaamini ndo furaha yake au timu yake muda wote mpe burudani kama vile Chagamba. Hivyo Chagamba hujaona wachezaji Chagamba, mimi nishashuhudia kwa macho yangu Ramadhani Singano. Sijui unanielewa, mechi na Yanga pale anamfinya sijui David Luende, nitakumbuka. Anamfinya pembeni nani Ramadhani Singano. Angalia Chagamba wadau walivyotoka nje hela walizompa. Kichuya, umesahau Chagamba?
Ile kona.
Ile kona aliondoka pale uwanja wa Taifa pale na imani hata milioni 4-5 alifika.
Chubwi ndani. Pesa hizo pia.
Pesa, watu wanataka furaha. Chagamba watu jana hawajafuata supu. Kile ni kikao cha familia, watu kwenda kupongezana. Mbona unaambia Chagamba sijui miaka mingapi hiyo toka tupige tano
12 mpaka leo 23, miaka 11.
miaka 11 toka tumfunge sisi.
Kwa nini usipige supu na chapati tatu?
Kwa nini usije kupiga supu? Hey, watu wametuini nje, watu wametuini na ndani. Umeona? Kwa sababu ukisema nje mshabiki anahusika. Na ukisema ndani mshabiki anahusika. Si mchezaji wa 12.
Ndio.
Wale Chagamba watu wameitana kujuana. Kama kuna mtu hajai kumuona Ally Kamwe, pale anaenda kumuona. Kuna mtu hajai kumuona Haji Manara, pale anaenda kumuona.
Na ndio matukio ya kukutanisha.
Ndio matukio ya kukutanisha wasemaji wao, viongozi wao na mashabiki. Kwani wewe Chagamba kikao cha familia watu wanavyoenda pale zinavyowekwa soda, wewe umefuata soda?
Hapana.
Wewe umefuata neno la familia.
Kile kiburudisho tu kile la familia.
Umefuata neno la familia. Watu yani ile supu day ile kimewekwa kama kichwa cha habari. Yani kama mvuto wa familia. Lakini watu wamefuata neno la familia. Kwa nini tumeitwa pale Jangwani? Watu hawajaitwa kwa sababu ya supu. Chagamba ushamba wa chakula sasa hivi Tanzania wengi washatoka.
Hawana.
Hata ukiona wanakula hivi mtu anarudia mara mbili, ile ni furaha tu. Sio mshamba wa nyama. Ile ni furaha tu kumuona mtu Ally Kamwe, kupiga picha na Ally Kamwe, kupiga huku mtu anaonyeshwa hivi.
Huku unaonyesha hivi.
Yaani jamani, supu si yenu, vikao vyenu tano mtu
Sawa, tumekubali supu yetu.
tumekubali supu yenu.
Hii ya nini? Mbona kama tunaoneana?
Bwana kwa hiyo bwana Chagamba, hata kama mimi mara moja labda kama ningealikwa bwana mara moja Kwa nini uadui?
Ungeenda. Ungeenda.
Kwa mfano kama ningepata muda ningeenda, si nimealikwa. Labda bwana Ally Kamwe mara moja, umeona karibu, si unanielewa? Kama ningepata muda ningeenda, si unanielewa?
Sasa Miraji, wewe ungeonyesha hivi au ungeonyesha hivi?
Wapi?
Uzikurudie wewe wenyewe.
Kwani mimi Chagamba, mimi nimefuata supu. Mimi nimefuata wito. Mfano mdogo, juzi kati hapa Yanga kuna issue walifanya. Issue gani? Walizindua nini? Wakamwalika Mama Boko.
Walimwalika Mama Boko.
Unakumbuka walimwalika Mama Boko, alienda hajaenda?
Alienda.
Ule ndio mpira Chagamba, sikongope mtu. Ule ndio mpira.
Mpira.
Tunaenda kujifunza. Umeona ulivyoitwa, umeenda kujifunza nini? Unaenda kuangalia kumbe watu wa mashabiki wa Yanga, watu wa upendo. Kuna kitu unajifunza Chagamba. Chagamba sio kualikwa kwa kwao ukasema tu umefuata supu. Chagamba huna ugeni wa supu. Sijui unanielewa. Kuna watu Chagamba umetoka. Mimi nimesikiza zile interview za jana za media mbalimbali nikanasikiliza. Watu wengine wametoka Bagamoyo, watu wengine wametoka Morogoro, watu wengine wametoka Tanga, watu wengine wametoka Kibiti, watu wengine wametoka Ikwiriri, watu wengine wametoka Mkuranga. Chagamba nauli bei gani hizo? Mtu supu robo haifiki kwenye bakuli.
Ndefu mno. Kuna mtu katumia nauli 12,000 tu kuja.
12?
Kuja tu.
Chagamba vipi wewe? Watu wamekuja pale jana nauli kuja tu wametumia mpaka 30,000.
Hiyo kuja tu.
Kuja tu, mtu hajafuata supu. Mbona kafuata kikao cha familia.
Nikakutana na wananchi wenzangu.
Wananchi wenzangu tupokezane kumpiga mtani goli 5. Chagamba inaleta faraja kwa sababu Chagamba ile ishakuwepo. Yaani Chagamba hapa tutapita miaka kibao. Hutasikia tena matokeo kama yale. Utasikia 2-1, 2-0, 3-1, 3-2. Utasikia hivyo hivyo. Sio tena 5. Inaleta faraja. Kile Chagamba ni kikao cha familia. Huyo unasema ushamba, yeye ndio mshamba.
Familia wale ambao walikuwa na
Kwani sisi wenyewe hapa tukizindoga kampeni sisi tunaikaga biliani day? Kwani watu wanafuata biliani?
ndio wanafuata ule muunganiko.
Si mwaliko wa kampeni, si muunganiko. Huo ni ushamba Chagamba. Mimi nimependa kile kitu, kitu kizuri. Wameitana familia, umeona, ili watu kujuana. Kumbe huyu ndo mwalimu. Kumbe huyu ndo Godi Yanga. Kumbe huyu ndo mtu fulani, si ndio manake? Kumbe huyu ndo Jimmy Kindoki. Tupige picha mwanangu. Sio wanaweza kujichukulia poa, lakini kuna watu wanakukubali.
Hayo yote yako nje ya supu hayo.
Haya punje ya supu Chagamba, watu hawajafuata supu. Watu hawana shida ya kula Chagamba. Ndio wapo watu wana shida mahitaji hayo. Lakini wengi waliokwenda Jangwani wamekwenda kwa wito wa klabu yao. Ile supu kama vikao vya familia unavyowekewa maji au soda.
Lile wito huyo anaosema ushamba ndio ushamba wenyewe, na wanatakiwa wakumbuke vitu kama vile ndio vimetupa tuzo
vya kuwaleta mashabiki pamoja,
kuwaleta mashabiki pamoja. Vitu kama vile ndio vimetupa sisi tuzo, muunganiko kama ule. Wewe Chagamba, hata kama ulimuona mtu kaenda kula pale mara tano, Chagamba huyo sio mloo, ni furaha.
Furaha tu.
Furaha. Si ndio? Wewe ukitaka kuamini furaha, mbona aoneshi supu anaonesha hivi?
Zile goli tano rais wa Yanga aliweza kwenda kuambia rais wa FIFA kwamba bwana, mechi ya mtani ilisha, tulimpiga Hamsa. Wewe umejisikiaje nyie kama mashabiki?
Kwanza nilicheka nilivyoiona ile video. Kwanza nikafurahi sana, afu nikaona mpira wetu unakuwa, manake wanatufuatilia, manake dabi ilifuatiliwa na watu wengi, hata wale watu ambao walikuwa wanaambia goli tano, manake vile vile mpira waliucheki. Kwa hiyo pale alikuwa kama ni makumbusho tu, engineer kuwakumbusha kama bwana yule mtu ambaye mmeenda kumpa tuzo ya mshabiki bora, si ndio?
Twanga.
Sisi tumempiga tano. Si unanielewa? Kwa hiyo ni moja kujitengezea CV, umeona ya kujiwekea harakati tuongeze timu, umeona katika mashindano ya Africa Football League ni kitu kikubwa sana, na Chagamba haikopeki. Goli tano zile zifutiki. Wana haki Yanga kutamba, si unanielewa? Ndio maana nikakwambia hata kile kikao cha familia mtu anachosema ni ushamba, huyo ni mshamba yeye. Wana hata mimi mwenyewe kama ningempiga tano Yanga angepata tabu mwaka mzima huu. Yaani sio kusema eti siku mbili tatu, huu mwaka mzima Yaani mpaka siku azifute na mimi ndo ningefunga.
mpaka siku azifute.
Lakini kama hajazifuta, hata kama atachukua kombe, mimi nitaambia hao hao mtafunga hao goli 2-1, mimi kuja kwangu na kupiga tano ningetamba. Kwa hiyo kitu alichokifanya engineer kwangu mimi naona ni moja ya burudani kama zile, na sisi ndo tunataka matani kama yale.
Na ndio maana ikaitwa dabi, yani mechi ya watani.
Ndio maana ikaitwa dabi. Sijui unanielewa? Mimi nataka matani kama yale, sio matani tena kuingiana maungoni, sio kitu kizuri. Tunataniana kama vile na tunautangaza mpira wetu. Usizani Motsepe hajaangalia dabi, usizani Infantino hajaangalia dabi.
Angalia na matokeo anayo.
Pale engineer akawakumbusha, nyinyi kama mlishia goli tatu mbili hamjaziona, zile zilikuwa tano.
Familia huko wanasemaje tukitoka kwenye supu hii ya wananchi?
Kwanza ukiacha familia, unajua nimekuja kugundua kitu kimoja. Hawa MJ unajua wapo center sana. Unajua ukizungumzia movement ya barabara Bagamoyo Road, unaizungumzia kituo cha Makumbusho. Makumbusho pale ni muunganiko wa magari kutoka aina mbalimbali, Mbezi, Kimara, Mbagala, Buza, Posta, Tandika.
Posta, Tandika sijui,
Sasa ukiteremka kutoka Makumbusho pale, mtoto ukimuuliza bwana nataka niende Victoria Place, yani wala upate tabu.
Victoria Place.
Aidha wakukuelekeza kutembea kwa mguu au hata kwa bodaboda. Hata hiyo bodaboda yenyewe buku yako unaona kama umeliwa.
Yaani unaona boda bwana, boda boda mwenyewe anakuleta pale, lakini
Yaani unaona kama umeliwa. Yaani akikupeleka.
yaani boda boda anatamani kuambia kwa nini usitembee tu.
Kwa sisi askari wa miguu. Kwa sisi askari wa miguu.
Akina Hamza Kanuni.
Wakina Mza Kanuni, hata kifuko kimoja cha karanga kiishi pale, cha kile cha 100. Kona tu pale. Kwa hiyo nimekuja kugundua jamaa hapo center sana, na hata jengo lao ukiliangalia halifichiki. Umeona halifichiki kabisa, halifichiki kabisa, Victoria Press kabisa lipo kubwa kabisa.
Kubwa kabisa pale.
Kwa hiyo hata kama ukidondokea Morocco pale, kwa mfano watu wanaenda Kawe, ukidondokea pale Morocco, ukiuliza tu mtu anakwambia umeona hiyo barabara ilonyoka, wewe nyoka tu.
Nyosha tu.
Upande huo huo utaliona tu jengo limeandikwa pale Victoria Press, basi fresh tu. Kwa hiyo wapo center sana jamaa.
Ngoja kwanza Miraji. Miraji hapa na dakika 40. Miraji, familia ina salamu gani kwanza watu wanatamani kusikia?
Ai bwana, familia bwana Chagamba, kitu kikubwa sana wanafanya na washafanya kuhusu kwa Mama Bite, na shukrani sana, na unajua kesho lazima tuhudhurie kile kipande na familia, na sisi wenyewe tuna kikao cha familia.
Na sisi tuna kikao cha familia pia. Ndio.
Kwa hiyo wadau, ule msafara wetu ule bibie wa Bite, inshallah Mwenyezi Mungu akipenda ni kesho. Mwenyezi Mungu akituisha salama nitaenda hapa na bwana Chagamba mapema sana, kama tunakwenda mkoani vile Dukwili, tukafanya mambo yetu.
Mapema sana.
Kwa hiyo bwana, familia Chagamba wanakusalimu sana, Brother J anakusalimia sana, Hassan Idi Aogwa anakusalimia sana, na Digala kama kawaida anaambia bwana msalimie bwana Chagamba, ingawa bado hatujaonana bwana Digala, bwana Faza Yasini bwana, au unaweza kumuita Matola, kocha msaidizi wa Simba anakusalimia sana bwana Chagamba.
Ndio. Kocha msaidizi ashakimbia timu kwani?
Nani?
Matola.
Si ndio kocha msaidizi sasa hivi?
Ndio, sasa kwa nini yuko nje?
Sasa saone hapa kuna break.
Kuna break.
Kuna break.
Sasa timu haijaingia
Ipo Washington DC Digala. Kwa bwana kusalimia sana bwana familia, bwana msalimie sana Chagamba. Afu tuna mdau mwingine bwana Hussein anatoka zake Texas. Toka zake Texas. Unyama sana anataka kufanya kwa mara moja, big up sana, anasema msalimie sana Chagamba. Alafu sasa nimekuja kugundua bwana Sheikh Hussein kumbe jirani yangu bwana.
Jirani yako kumbe?
Kaishi sana Chamazi.
Kumbe.
Sana Chamazi anaijua vizuri sana, ingawa katika masomo yake sana alisoma Kenya, ila Chamazi kaishi sana. Bwana anasema msalimie sana Chagamba. Kwa hiyo kasema one day nahitaji kuongea na Chagamba. Kwa hiyo bwana tutaongea naye bwana Hussein. Salamu nyingi sana. Bwana unaitwa zako Morogoro huko Kalemiwa.
Kalemiwa Morogoro.
Ukalemiwa huko. Bwana mwambie Chagamba aje kulamiwa huko. Kwa hiyo bwana Chagamba unahitajika ndani ya nchi na nje ya nchi.
Ndani ya nchi na nje ya nchi. Niwakumbushe ya kwamba tuko na matukio tofauti tofauti yanakuja mwezi huu. Yanga anakwenda kucheza na CR Belouizdad, Simba anakwenda kucheza na ASEC Mimosas. Najua ni kitu ambacho mnakitamani sana kukisikia kutoka kwetu. Mimi niwaahidi ya kwamba hatujawahi kuwaangusha. Najua mnaelewa tunamaanisha nini. Kwa leo tuishie hapa. Tunawapenda sana, lakini msisahau kushare video. Tunatamani familia iwe kubwa zaidi ya hiyo ambayo unaiona hapo mbele yako. Shukran sana.